Na kama mjuavyo, tarehe 16 hadi 23 ya mwezi huu tulikuwa tukiadhimisha wiki ya utumishi wa umma. Pamoja na mambo mengine, tulielekezwa kuona namna ambavyo tunaweza tukawafikia watoa huduma mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vituo kama hivi vya afya. Nasi tulichagua kufika hapa kwenu Makole. Kwa upande wa PSSSF tuliomba kuja hapa, na kwa niaba ya watumishi wenzangu tunashukuru kwa kutukubalia kufika hapa kwenu Makole, na sisi ni majirani na tumekuwa na ushirikiano wa siku nyingi, Mheshimiwa Mbunge, na kituo hiki cha afya. Kuna kipindi tuliona kulikuwa na shida kidogo hapo mbele, tukaona tutoe matofali kwa ajili ya kuweka uzio, na tumeona tuendelee kushirikiana hata sasa. Mheshimiwa Mbunge, kwa kuzingatia ujirani wetu huu, PSSSF imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kama nilivyoeleza, ikilenga kuboresha huduma zitolewazo na kituo hiki. Na kama ambavyo mnavyojua, ni serikali hii imeelekeza kuhakikisha kila Mtanzania anapatiwa huduma bora za afya. Ili kuhakikisha tunaendelea na nia hii, katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma mwaka huu tunachangia vifaa tiba kama alivyoeleza mganga hapa kwa kitengo cha kina mama wajawazito na kitengo cha meno kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma za tiba ya meno ikiwemo utengenezaji wa meno bandia. Mheshimiwa Mbunge, mbali na kulipa mafao kwa wanachama, mfuko umeshirikiana pia na benki yetu ya Azania kubuni utaratibu wa kukopesha nyumba zilizojengwa na mfuko na viwanja kwa wanachama wake na wananchi kwa ujumla kwa riba nafuu na masharti rafiki zaidi kwenye soko. Lengo la mpango huo ni kuwawezesha wanachama ikiwemo ninyi watumishi wa kituo hiki cha Makole na wananchi kuweza kumiliki nyumba na viwanja kwa utaratibu wa kulipa kidogo kidogo kwa riba nafuu ya 10% tu. Bei ya nyumba ni kati ya milioni 36 hadi milioni 61 kutegemeana na ukubwa wa nyumba na ukubwa wa eneo.
Kushuhudia jambo hili kubwa na muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa kituo chetu cha afya cha Makole. Lakini la pili, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini na kwa niaba ya kituo chetu cha afya cha Makole, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana PSSSF kwa namna ambavyo mmekuwa karibu nasi kuendeleza kituo chetu hiki cha afya. Ndugu mkurugenzi mkuu, kama ulivyosema, hii si mara ya kwanza PSSSF kuja hapa Makole. Mmeshatusaidia katika uzio na katika kuadhimisha wiki ya watumishi wa umma mwaka huu, mkaona pia eneo pekee la kuja kututembelea na kutupatia msaada ni kituo cha afya cha Makole. Mngeweza kuchagua eneo lolote hapa katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini mmetupa upendeleo kituo cha afya cha Makole. Na kushukuru sana, asanteni sana kwa vifaa tiba na madawa kwa ajili ya wakina mama wajawazito. Lakini vile vile tunakushukuru sana kwa kuboresha kitengo chetu cha tiba ya meno ambao tunaamini kabisa pia itasaidia kwenye kuboresha huduma kwa wananchi. Ndugu mkurugenzi mkuu, imani yangu ni kwamba vifaa hivi vitatumika kwa makusudi yaliyolengwa, na nikuhakikishie tu kwamba sisi ambao ni wanufaika wa msaada huu tutahakikisha msaada huu unakwenda kuleta matokeo chanya katika kuwahudumia wananchi wa jimbo la Dodoma mjini. Nikuombe mkurugenzi mkuu uendelee kushirikiana nasi kwa sababu hichi kituo kipo karibu na ofisi yako, na kama ulivyosema pia baadhi ya watumishi wako wanapata huduma hapa hapa, na lengo letu sisi ni kufanya kituo hichi kuwa cha kisasa sana, kwa sababu kipo katikati ya mji, na lengo ni kuendelea kuwahudumia wanadodoma kwa weledi na kwa maadili yanavyoelekeza, hasa katika eneo hili la masuala ya utabibu. Kwa hiyo nikuombe sana kituo hichi ukifanye kituo rafiki, kwa sababu mko karibu nacho, lakini vile vile ni kituo ambacho kinahudumia wananchi wengi sana wa Dodoma kwa hivi sasa. Wengi wanatoka maeneo Tofauti tofauti, lakini wanakuja hapa Makole, na kwa sababu sasa Dodoma imeshakuwa jiji na ni makao makuu ya nchi, wamekuja watu wengi sana, na pia huduma hizi zinahitajika sana. Kwa hiyo tukiboresha kituo hichi cha Makole, maanake pia tunagusa kundi kubwa la Wanadodoma.
Na sisi kama jiji la Dodoma tunaona vifaa hivi ni muhimu sana kwa sababu vinaenda kuboresha maeneo makuu mawili. Moja, eneo la utoaji wa tiba kwa kina mama wajawazito, hususan wale ambao wanahitaji upasuaji. Tumeona tumepewa dawa nyingi ambazo zinahitajika wakati wa upasuaji, lakini pia tumepewa nyuzi nyingi ambazo zinaweza kusaidia wakina mama pale ambapo wanahitaji upasuaji. Lakini si hivyo tu, tumepata pia dawa na vifaa ambavyo vinatusaidia kuboresha kitengo cha meno katika jiji letu la Dodoma, kwa sababu kituo cha Makole ni moja kati ya vituo ambavyo vinahudumia wananchi wengi sana. Sasa huduma za meno zikiimarishwa na tukawa tuna uwezo wa kutengeneza haya meno ya bandia, maana yake kituo kinaweza pia kuongeza mapato na haya mapato yakasaidia kusaidia makundi mengine ya msamaha. Kwa hiyo tunaamini kwa msaada huu mkubwa ambao umetolewa na wenzetu wa PSSSF unaenda kuboresha mapato katika kituo, lakini pia unaenda kuboresha utoaji bora wa huduma. Na haya mapato yatarudi kwa kina mama wajawazito, yatarudi kusaidia watoto, yatarudi kusaidia makundi ya wazee ambao wanahitaji msaada wa kimatibabu wasio na uwezo. Kwa hiyo naamini kwa niaba ya mkurugenzi tunawashukuru sana wenzetu wa PSSSF, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kusukuma na kutafuta wadau mbalimbali ambao wanaendelea kusaidia vituo vyetu vya afya.